Hamjambo mtazamaji wa televisheni Muteba TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya, tukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, usikose kujiabone kwenye chaneli yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Vituo vyetu vinapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiwa katika mji na tarafa letu la Uvira. Tunazungumzia kuhusu mfanyasiasa Andre Byadunia ambaye kabisa aliweza kutaja umuhimu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuzungumzia kuhusu vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuanza mwaka wa 2006 hadi sasa ambapo nchi ya Rwanda kabisa inaendelea kuvamia nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukaribisha kuweza kusikiliza kile ambacho alichokizungumzia kuanza vita vya AFDL hadi sasa wakati wa M23. Usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine habari zetu kila leo, huwa wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Nikutakie asubuhi njema na usikilivu mwema wa vipindi vyetu kila leo kupitia televisheni yetu Muteba TV.
Munajua leo nchi yetu ya Kongo iko agressée parce que batu wanaposha kuwa nafanya différence entre agression na rébellion. Nchi yetu iko agressée. Agression maana yake nini? Kuna nchi ingine yenye haiko ya bakongomani inatoka nje inakuja kuvamia nchi ya Kongo, ndio wanaita agression. Tandis que rébellion ni mie soda wa FRDC naona kwamba siko bien traité mu FRDC, natoka naenda créer yangu mouvement, ndio wanaita rébellion. Munisikilize vizuri, hii yenye tuko tunapitia ni agression, haiko rébellion. Haiko rébellion parce que bote benye bako mwa hii rébellion ya M23, mko mnasikia AFC M23, ni mabeberu ambao wanapeleka Rwanda kumgongo. Rwanda hangekuya Kongo na hana bakongole batamushindikiza. Rwanda hangefika Goma kuanzia kule Sabinyo kwenye alianzia vita afike mpaka Uvira bila batoto ya Uvira, bila batoto ya Kamanyola, bila batoto ya Bukavu. Ndio maana leo iko nasema kwamba inakuwa rébellion, haiko tena agression. Mais mumadeba zote mutakuwa mnaongea na profite kuiambia na baktera société civile bako hapa, musikuwa mnaongelea hii habari kwamba ni rébellion. Hii ni agression ya nchi yetu, kwa sababu nchi ya nje imekuja kutuvamia. Juu ya nini imekuja kutuvamia? Cause ziko tatu. Cause ya kwanza, Rwanda anasema ni question sécuritaire, yana kuyaka kutafuta ba FDLR bake. Ndabambia koma FDLR ilijiretrouver mu Congo. Cause ya pili, anasema yeye anakuya kusemea ba minorité benye mnaitaka Banyamulenge Batusi. Cause ya tatu ni cause ya kutafuta iko économique, ni cause ya kutafuta pesa, kwa sababu anakuja kuchimba maminerais, maoro na vingine, kwa kutafuta namna gani uchumi wa nchi yake itapanda. Pourquoi FDLR iko kwetu? Tariki 6 mwezi wa 4 1994, ba étudiants na wanafunzi na ba génération ya nyuma yetu benye kuona hiyo vita 94 basikilie hapa. Tariki 6 mwezi wa 4 1994, president wa Rwanda balikuwa namuita Juvenal Habyarimana, alikuwa deja iko na rébellion yake kule ndani ya nchi yake. President wa ile rébellion alikuwa ni Bwana Kagame. Anatoka wapi? Kagame alianzia vita kumupaka ya Uganda na Rwanda. Ile mazungumuzo bakasema baanze kuzungumuza, entre Rwanda na bale balikuwa wanaitwa ba APR. APR manake Armée Patriotique Rwandaise. Tandis que armée ya Habyarimana balikuwa wanaita AR, Armée Rwandaise. Mko mnanisikiliza vizuri? Mazungumzo wakasema itafanyika fasi wanaita Arusha, ni mwinchi ya Tanzania.
Bakaenda kuzungumuza. President mmoja wa Burundi alikuwa parmi ba médiateurs balikuwa naweka bale Banyarwanda pamoja pour que le vita ishi. Mu mazungumuzo kule Arusha bakamaliza, ikabidi barudie. Balipofika bako muanga yulu ya aéroport ya Kanombe, missile ikapiga ile ndege ya President Habyarimana. Bahutu bakasema haitawezekana, haitawezekana muue president wetu. Vita ikaanza. Munasikiaka leo bako wanasema génocide, génocide. Benye balikufa ba mingi mwa ile vita, na Bahutu balikufa na Batusi balikufa. Mais leo ilishakuwa génocide ya Batusi tu, basemake tena Bahutu. Juu ya nini? Ni mu cadre ya kujustifier ile cause ya pili ya présence ya Rwanda kwa kuprotéger minorité ya Batusi. Parce que pour le Rwanda tulikufa sana Rwanda, hatuna droit ya kukufa tena Congo, yafaa tule tuwaprotéger bale Batusi. Unasikiliza vizuri? Tariki 22 ya mwezi wa sita 1994, ONU ikacréer kitu mwa banaita Opération Turquoise. Bakaicréer mu résolution 929. Ile Opération Turquoise ikakuwa constituée na basoda français mutupu, balikuwa ka 2500 militaires. Wakati balikuya balifikia Goma, mais kukakuwa kulisha kutaniwa ingine mission moya balikuwa naita MINUAR, Mission des Nations Unies pour l'assistance, na mission ya kwenda kuarrêter massacre yenye kunafanyika Rwanda. Qu'est-ce qu'ils ont fait ba Français? Na kama mimi na permettre kutamka ba Français kwa sababu bao leo njo biko na soutenir Rwanda pour que ituangamize venye tuko hemo leo. Hii mabombe madrone muko nasikia huku yulu, hakuna nchi nyingine iko na soutenir yenye iko mbele ni France. Balifanya nini bale ba Opération Turquoise? Ule responsable wa MINUAR balikuwa anamuita Serge, akasema aende pokea Opération Turquoise Goma. Wakati alifika Goma, wakamtombokea wakamwambia, komona acha wanamaliza Batusi, sie tunaenda na mission ya kwenda kutoa Bahutu yote batoke Mkongo. Baka créer zone tampon. Zone tampon maana yake kama kuko watu wawili wanapigana, yani huyu abakie huku, huyu abakie huku, hapa katikati yao ndio wanaitaka zone tampon. Wakati walicréer ile zone tampon, bakaambia Bahutu bote baende nyuma yao, alors que nyuma ni mpaka ya Kongo na Rwanda. Batusi bakakuwa biko nakia na bafata, kisha aba habapige, banasema tunashindwa mrudie, tunashindwa mrudie, mpaka kisi wakiwa kujiretrouver banakuwa Kongo. Ndio gisi Bahutu walikuya kwetu. Na wakati Bahutu walikuya kwetu, bote wakafikia makambi. Tuliona makambi hapa 94 zilikuwa Mupenda na Ruzizi zilikuwa zinayala. Makanganiro nafasi zingine. Bale ba FDLR ya ile wakati hapakuwa naitiwa FDLR. Nani anakumbuka jina? Interahamwe. Balikuwa wanaita Interahamwe. Objectif yao kubwa ni kukimbia vita, mais bakasema tujikinge maintenant. C'est comme ça ilifika mu 96 FDLR ilishakuwa banajicréer maintenant en mouvement pour que baone kama wanaweza kujiprotéger. Kagame ile wakati bakasema blocage kubwa ni Mobutu. Mobutu il faut atoke parce que kuma intérêt ya ba Américain hatumuone tena. Il faut atoke. Nani ataweza kumutoa? Njoo kwenda kukamata Laurent Désiré Kabila. Niko mbio mbio kidogo juu ni récupérer wakati. Baka récupérer Laurent Désiré Kabila, vita ikaanza 1996. Hapa kwetu vita ilikuwaka le 25 octobre 1996. Kinshasa ikakamatiwa le 17 octobre, le 17 mai 1997. Benye baliaccompagner mzee Laurent Désiré Kabila balikuwa mu parti walikuwa naita AFDL. AFDL haikukuwa chama ya Kabila, haikuwa ya Laurent Désiré Kabila.
AFDL ni muungano wa vyama ya benye balishindikiza Kabila. Mulikuwa chama ya Laurent Desire Kabila, mulikuwa chama ya Deogratias Bugera, mulikuwa chama ya Kisasu Ngandu na mulikuwa chama ya Bizima Karaha. Njo gisi walikuwa baini. Ile vita, mpatie general kiti. Karibu. Ile vita ikaanza gisi ilianza na mpaka gisi walikamata Kinshasa, mnajua. Ilipofika, munisikilize bien. Ilipofika tariki 25 ya mwezi wa saba 1997, 98, Laurent Desire Kabila akasema baalie yangu murudie sasa paske vita inaishi. Nilishakamata pouvoir, munaweza rudia paske nitaweza mi peke kufanya kazi. Munaweza kurudia. Baalie bake ni banani? Ni Banyarwanda na Baganda. C'est comme ça baalie bakasema hatuwezi kurudia, baka créer mutinerie. Mutinerie manake basoda banajitoa kubenzabo, banasema hatuko tena na mweye, banaanza vita. Ile mutinerie bakaipatia jina ya RCD, Rassemblement Congolais pour la Démocratie. Ile Rassemblement Congolais pour la Démocratie balikuwa banakamata ba president, bakiweka president mwenye bataweka waayo ba Onusumba Adolphe, benye balitapita pale ba Arthur Saidi Ngoma na bengine, mnabajua kama ilikuwa ni maétiquette parce que habakukuwa na mot à dire, hakuna kitu bangipachwaka kusema alors que ba Bizima Karaha na Bazariase na Banyarugabo bako pale. Rassemblement Congolais pour la Démocratie, mnajua kisi ilifanya vita. Nitaprofite hapa kuambia wazalendo, ile wakati walikuwa wanaitwa Wamaimai, wakazi walifanya, Mungu awabariki. Parce que ingawaje ile RCD ilikuwa na armée rwandaise yote nyuma, mais balikuwa banakuwa balishakuwa pweto. Mzee Nyaka bakana babaleke na baba bakada ndari banashuka hapa banapiga mzee Zabuloni iko kule Makitundu ma Kigongo, badunia bako upande wa kule banakamata tena hii maeneo yote. RCD nasema hatuwezi kuendelea na kule baisha pakamata, turudie. Banarudia mpaka gisi walienda kwa mazungumzo bakamaliza ile vita, tukapumua kidogo. Mais ikakuwa na conséquence moya ile vita. Conséquence yake kubwa ni kwamba Banyarwanda yote baliingia mu armée yetu à travers ma mixage. Mutu tu kusoma armée, mais parce que aliwaka watu 100 wanampatia general, wanampatia colonel. Njo ilikuwa infiltration na njo tuko tuna vivre mpaka leo. Kama leo armée yetu iko nashindwa parce que mbegu za Rwanda ziko nyingi sana zile ziliachiwa mu armée ya kwetu. Kuna wakongomani halisi bako mu armée yetu, bako prêt kufa juu ya nchi. Mais ni wadogo bako étouffé parce que wenye biko kumadaraka ba mingi bako na ideolojia ya Kinyarwanda. Ile vita ikaisha à partir ya mazungumzo ya Masani City nafasi nyingine. Par le fait que Mutusi hayafika ku hatua yake ya kusikia na rizika, baka créer CNDP. Baka créer CNDP, mnajua silipigana, ilikamata Goma pendant 11 jours. Mu 2012 bakamata Goma. Bakaenda kuzungumuza. Accord yawe walifanya ilikuwa ya le 23 mars 2009. Na ndio maana mko mnasikia M23. M23 maana yake accord ya yenye balifanyaka entre gouvernement congolais na bale ba CNDP. Bakaigeuza haitakuwa tena CNDP, ikageuka M23. M23 ça veut dire tu réclamer venye tuliongea mutariki 23 ya mwezi wa tatu 2009. Ndio maana ya M23. Mko mnanisikiliza? Merci. Alors CNDP, M23 ilitumika kisi ilitumika bikaisha. Mwenye tusaidia ku mettre fin kwa M23 kama mkisi mnajua ni ba Mamadou Ndala, ba General Bauma, balipigana kabisa. Balipigana sana pour que le vita ishi. Mais comme tulikuwa à un certain niveau kusomea l'État, tulikuwa na benye habapendi kuona ba patriote wanajitokeza. Iko sawa vile leo Kuna batu biko naona bazalendo, banaona kwamba bazalendo ni baadui ya nchi, alors que sisi tunajua kwamba hawa ndio wamekuja kutusaidia. Kunaweza kuwa madérapage, mtu ashakuwa na bunduki, kwa na bunduki tu anaweza fanya dérapage, mais tunaweza kutolérer parce que kila siku kuna watu wananiambiaga afadhali tugabule inchi, mais tunajiulizaka tutaigabula na banani, tuko kote gani huko tutaweza? Ewa, hatutaitika nchi sigabuliki, na hatuko tayari nchi kugabulika, haiko vile. Alors M23 ikakuwa défait, yani bakaishinda ikaenda Uganda. Nilikuwa niko coordonnateur, niko président wa bajeunes mu 2013. Nilifanya barua kwa président mwenye alitoka Kabila, mimi naandika nauliza, kwa nini kisha kushinda M23 ikakimbilia Rwanda, ikakimbilia Uganda, bamutebusi wakakimbilia kule ma Rwanda ndoko nalifiaka. Pourquoi gouvernement congolais haikamataki initiative ya kuandikia gouvernement rwandais na gouvernement ugandais irudishe bale batu kwetu bakiwe basambe? Et pour preuve, kwa kuprouver kama bale batu habakwaki ba Congolais, munakumbuka wakati balikamata Bosco Ntaganda bakambeba ku CPI, alisema yeye haiko Congolais, alisema yeye iko Mnyarwanda, na akasema kwamba kule kwao Rwanda alikuwa kama ni sergeant kama ni vitu gani, Mekongo alikuwa anavala pete mbili za rushi hapo, general major. Mtu alitoka kule haikuwa hata caporal, mais sana afika Kongo banamvalisha pete za general major. Nani alimvalisha? Mimi siyue. Nani alimvalisha? Paske pete ya vile hawezi kuvalishiwa kama hauko mwenye nchi. Mwenye nchi ndio anavalishaka pete, batu yote wenyewe wanazivalaka. M23 narudia sasa. Niende nishite. M23 ilifika le 13 juin 2022. Banasema ifo turudie Kongo. Banaanzia kukilima wanaitaka Sabinyo. Ile kilima iko musite ya Bunagana. Njo ilikuwa mwanzo ya vita. Kosa ya serikali yetu tulibambia huku huku njo tuanze kubapikia huku kule bayatoka kule. Sema hakuna problem. Mfunge mipaka na Uganda paske Bunagana ni frontiere na Uganda. Bunagana pesa zinatumika pale sana ni mashilingi za Uganda. Makongole iko kidogo sana. Tuliandika barua tuanze kubaitufe kule, basi toke kule, basi fike huku baka négliger. Le 22 juin bakakamata kiwanja. Na gisi balikuya biko wanakamata, kila mtu anayua histoire, bako na kia sawa pepo sawa pepo sawa pepo mpaka gisi balifikia kukamata Goma. Goma alikamata le 11, le 12 janvier 2025. Après tout kama 3 semaines banakamata Bukavu. Bukavu balikamata, hakuna vita ilikuwa. Na ndio maana kila siku tulikuwa tunasema batusaidie mu yote benye batafanya. Basoda bote balianza kukimbia vita kuanzia Bunagana mpaka Uvira. Bale basoda bote habangeposha kutumika na sie tena. Habangeposha kutumika na sie paske bangali na kichwa ya kukamata pesa bauzishe nchi. Bakakamata kisi balikamata kisi mnajua walikamata na vingine. Twende kwa mazungumzo. Nitabarudilia kidogo hapa pourquoi Nangaa aliapparaître mu vyetu vya hivi vya vita ya Kongo. Parce que watu wanajiulizaka Nangaa alikuyakai. Tuliamka tu usubuhi ma réseaux sociaux zinaandika AFC bar M23. Watu wakajiuliza vinakuya. Mimi siwezi kusema accord gani inajulikana entre Felix kama na Kabila kama na Nangaa, je ne sais rien. Mais inawezekana serikali ya Kongo ilikamata décision ya kugérer macarrés miniers zote zirudie kumfuko wa serikali pour que pesa zenye zitatoka mwa ile macarrés miniers zisaidie kufanisha wakongomani makazi. Na njoo ilikuwa kisiki ni kwale ya Nangaa kusema mimi naacha vya CENI naenda mu rébellion, naenda piganisha Felix. Parce que ku niveau ya Kisangani, parce que ni originaire wa kule, Iko na macarrés miniers za mingi na alikuwa anapata pesa nyingi sana. Alors kwa kunyang'anya ile macarrés miniers njoo ikamkwaza, akasema mimi naenda anza rébellion. Mtu anaenda anza rébellion amwange damu ya bakongomani juu ya intérêt zake. Mais leo haiko natuambia kwamba ni juu ya macarrés miniers. Ilifika wakati mmoja nasema mimi ndio ni proclamer Felix, hakuwa kanaweza ma élection. Bakamupoze kama hakuwezaka, jonya kutangazaka mwaliwezaka. Donc usitudanganye kama ulitangazaka mwakuwezaka na wewe ndio ulimtangazaka. Donc wewe ndio unaposha tia kupotoa kwanza, tunakuua parce que tuletea mtu mwenyewe hakuwa anachaguliwa. Dès lors que ulimuproclamer, tukamconsommer comme président wetu, acha amalize mandat yake. Alors vita ilianza gisi ilianza, mnajua gisi iko natembea, mnajua namna gani vita iko inaenda. Cause ya pili sasa, hii ya minorité, ya protection ya minorité internationale. Mu 2011 Président Sarkozy wa France anakuya ku RDC, anafikia Goma. Alikuwa yake alikuwa le 4 novembre 2011. Anafika Goma akasema hivi: pour que Kongo ipate amani, inabidi Kongo itike kugabula maminerais wala maressources ziko kumipaka na Rwanda. Bila ile hakuna amani mutapata, kwa sababu muko na mali mingi alors que benzenu wako wa maskini. Batu bakawaza ni blague. Nilikuwa niko président je crois wa Ditu ile wakati tulilalamika sana kusema que président hawezi kusema ile maneno. Tuliandikia Kabila, alikuwa ngali président, kumwambia ule mtu hapashi kubakia kwetu, arudie parce que anakia kuleta vita. Ndo chanzo ya vita hili na njo cause ya pili na ya tatu ya vita Rwanda kutufata hapa kwetu. Pour que nisikie kusahau, jana Rwanda alisema hivi: kama Kongo haiko tayari kunipatia ba FDLR, mie niko tayari kwenda kubatafuta kote kwenye bako. Ni message nataka kupatia watu que vita haiyaisha.
Anadéterminer.
Hata tunaweza enda kuma dialogue, mjue kwamba vita haiyaisha. Mais kuko uzembe yenye iko quelque part, na benye batamaliza ile uzembe ni raia ya Kongo. Uzembe iko ku niveau gani? M23 ilikuya ikakamata Uvira tariki 9 mwezi wa 12 2025. Basi kudanganye, M23 haikukamata Uvira na vita. M23 ilikamata Uvira na tactique na pesa zao. Tactique namna gani? Armée yetu haikukuwa mesure ya kusoma vita iko namna gani. Leo vita ni teknolojia. Leo vita ya hivi pam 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 haikuwaki. Vita ni teknolojia. Armée yetu haikusoma vita, niveau ya vita kwenye iko pour que viadapte. Kama sita contredire na kama sitakuwa contredire na général hapa, huko basoda yabo bo bazalendo walikuwa ku front, balitoka bila kupiga risasi. Nasema bongo mo général? Bila kupiga risasi parce que hauoni adversaire. Mwenzenu yuko Kamanyola, mais anakupiga na huko Sange, anakupiga na huko Luberizi. Sasa unaona naanguka hapa, uko obligé kwanza kureplier uende pembeni. Na njoo kisi walikamata mwingine mpaka hapa Uvira. Balitoka kisi balitoka. Bakarudia, bakaenda Sange, Burundi katomboka batoke, bakatoka bakaenda Kamanyola. Niko naenda kumwisho. Kisha kufika Kamanyola, tulienda kumuona commandant région na kumwambia banataka fungula ingine njia, na njia ni batafungula ni ya Haut Plateau, baende batukamatie kule. Akasema ile njia iko inafungwa. Na waza watu ya Rurambo baba wako hapa. Ile njia mpaka saa hii haina soda wa FARDC, apale bazalendo. Na bazalendo masasi yao kama gisi mnajua, kamata box moya banafanya mwezi bana masasi. Kamata box mbili banafanya mwezi mmoja bana masasi.
Infiltration mpaka leo. Jana niliona alerte ya comment on appelle unité spéciale, banaandika kwamba hii mungini yote iko wazi still. Kenya Rugabo, Bertrand Bisimwa, Kaniki njo numéro 3 wa mouvement ya M23 kule. Comment se fait-il que bale batu waweza kujiretrouver Minembwe? Balitokea wapi? Balitoka Goma? Balitoka Bukavu? Balitoka Rwanda? Nini balipita wapi? Balukia mu orbite pour que bajiretrouver Minembwe? Mimi najipose question. Kama hakuna complicité quelque part, maana ni faiblesse yetu. Na banafika Minembwe, banaambia batu ya Minembwe, musahabu vita haitafikaka tena hapo. Vita haitakuwaka tena. Na profite kuambia watu, mwataona generale yoyote ule wa FARDC, ba politicien ya Uvira kuna kitu wanajua maivi, paske hamuko na kuwa mezira ya kuambia watu. Jana president aliitika dialogue ikuwe, bazungumuze, bangalika watapata solution. Mais kuko député alikuwa na réunion mango anaambia watu hakutakuwaka dialogue.
Siko nadanganya basi. Siko nadanganya.
Hakutakuwaka dialogue. C'est pas normal. Tuko na besoin batu baishi kwa amani. Iwe dialogue, iwe nini, iwe minerai, babebe batuache na amani, tulale na tulamuke.
Ndio.
Haiko vile?
Amani ya kudumu.
Minerai yabo babebe. Mimi sijui yake oro inafanana namna gani. Nani mwashaona oro hapo? Banaweza kuwa watu 10. Kwa hii multitude ya watu kwa penda kwa 10 personnes. Mais parce que mie bibi yangu iko na batoto yangu bako msécurité, mama yangu iko msécurité, mbona unasema hakuna vya dialogue pour que watu waendelee kufa, uko msécurité haina problème. C'est pas normal, c'est pas sérieux. Alors, asubuhi ile réunion inafanyika. Plan iko kabambi juu ya inchi. Hata tunaweza kufanya vya kufanya, mais tuko obligé kulala macho wazi. Kwenye banaikala pale kwenye mliona mafoto ku réseaux sociaux, kwenye bakaniki banaikala ni bureau ya commune ya rurale ya Minembwe. President wa Republique alisema kele commune nakufa, mais kukakuwa défaut moya nikaikondane. Nikasema gisi nilikuwa nimechaguliwa, njoo kwenye ningeanziaka kuambia president atoe document ya kuannuler ile commune ya Minembwe, parce que na ule gadi Mukiza mwalikuwa anajiita ministre bourgmestre wa Minembwe, leo iko vice gouverneur pale Bukavu kwa M23. Tulisemaka mfunge njia sipite, balishindwa kupita, bakafanya vita yote, akapita akaenda pour que tu aende rejoindre poste yake pale. Pale nyuma kwenye balikuwa banaikala haiko tena commune, balivuta bakaandika territoire de moyen et haut plateau de Minembwe. Munisikia mzuri, hapana territoire de Minembwe, moyen et haut plateau de Minembwe. Ça veut dire quoi? Munakumbuka wakati ya mbele tungali mwaima vitu mabitu kabila ngali ku pouvoir, tuko tunasema ah, wenzetu watacréer territoire ya Minembwe, tukakuwa tunawaza nini? Ah, hakuna kitu, hakuna kitu. Hapo politicien nao wako tu mluyenge, hakuna kitu. Leo sasa wanakia kuiconcrétiser. Ni français banaandika territoire de haut plateau de Minembwe, na haut plateau et moyen plateau inakamata Uvira, inakamata Fizi, inakamata Mwenga. Mnanisikiliza vizuri? Territoire de moyen et haut plateau de Minembwe. Bakarudia bakaenda, tulialerte basitoke kule, drone zikuwe tu yulu zibapige. Hatukuona drone, bakatoka bakaenda, balifika tena na salama. Nani alifungula ile anga pour que bapite baende? Eske wakati balienda ba député na ba politicien ba Kinshasa bakwambia president, kama alimwambia mimi siui, kama aliyua alifanya nini? Chef d'état major alifanya nini? Ministre wa défense alifanya nini? Ministre wa intérieur alifanya nini?
Mie hii ndio bulongo yangu, sina ingine ndio ya hii.